Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Wewe umeona wapi paka anakula mikate?
Unajua mimi mwenyewe ulivyoniambia nimestajabisha hilo mpaka kula mikate.
Paka anakula mikate nakwambia nanunua spalofu naenda kuweka nani jikoni kule.
Ah, sasa hapo nimekupata.
Paka anapita nazo.
Hiyo mikate si ina maziwa? Afu paka si anakunywa maziwa.
Ah. Kweli.
Paka awe mweusi awe mweupe, maziwa anakunywa.
Sema yule paka yule. Hapo hapo. Mimi kitu kingine kinachofanya nisimpende yule paka. Paka ni mweusi mpaka kuna muda ananitisha. Alafu hapa ana bleach. Sasa paka gani huyo?
Huyo paka kiboko, huyo paka kiboko.
Tunashindana kula mikate.
Na angekuwa hivi hivi ningekwambia umtimue, lakini paka kawaida yake ukimfukuza anarudi.
Wale si wanasemaga unamtia kwenye kiroba.
Ananusa. Si tulimtupaga paka huko Mindu si wapi karudi.
Ananusa.
Paka ananusa.
Nitamtafutia dawa tu, nitamtibu yule.
Na tuseme eti mwekee sumu, ana roho saba.
Ah.
Paka ana roho hizi. Kwa hiyo unaitoa moja mpaka ije irudi nyingine.
Sawa. Oya, oya. Yule si anashusha mzigo yule.
Tulia. Yaani kila siku tunaambia watu kuhusu mazingira, yeye anachafua mazingira.
Huyu mbwa ana akili kweli huyu.
Tulia taratibu, tulia. Huyu leo kaichezea serikali. Leo kaishika serikali sharubu.
Yale katulia kabisa anashusha.
Wewe tulia, hapa ndo pakutoa mafunzo yetu sasa ya uaskari.
Ah, huyo atajuta. Kwa mazingira. We, hapo hapo tulia hapo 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 ulipo.
Yaani usitikisike, usifanye chochote.
We.
We.
Tenge maji we.
Yaani wewe sehemu zote ujaona kuja kuchafua mazingira hapa. Unaiambia serikali nini?
Si nini? Ataruka nini mpumbavu mmoja unakaa hapo unaharibu mazingira, mbwa wewe unashusha mizigo yako.
Afu inabidi awe mfano huyu.
Wewe nakwambia leo lazima uende ukalale ndani.
Utalala selo mbwa wewe.
Usia.
Hapa kuna nini wakati umeshusha mzigo?
Nakwambia ataruka, nakwambia.
Ataruka nini? Nini kitaruka?
Kasuku. Nimemfunika Kasuku. Nimemfunika Kasuku.
Kasuku eti Kasuku unamjua wewe?
Wewe unamjua Kasuku wewe?
Kwanza Mungu tena Kasuku.
Wewe Kasuku unamjua?
Umesikia? Yaani nimemwona nimemfunika. Akatulia. Sasa kwa tunamfunika pale akasema nafanyaje? Huyu asije akatoroka hapa. Wakati natazama tazama hivi ndio nyinyi mmetokea. Unaelewa vizuri? Natafuta tundu asije akaruka. Kaona hapana, huyu bandika hapa hapa huyu.
Walevi hao wanakuwaga mieyusho sana.
Huyu hana akili huyu.
Wewe umekamata degejeni hapo unakuja kusema Kasuku unamjua wewe?
Wewe ushawahi kumuona Kasuku wewe?
Haki ya Mungu nife hapa kabisa.
Yukoje ka ushawahi kumuona yukoje?
Kasuku yukoje?
Poje.
Hapo unaona? Bao lake la njano. Hapa. La blue.
Kweli taarifa
Kasuku yuko hivyo?
Ndio, ndio.
Una uhakika? Unamjua kweli?
Kwa hiyo hapo ndio umemfunika hapo huyo Kasuku.
Yupo hapo. Mbona Kasuku na nishamfunika? Nikasema hii hela.
Kasuku hela?
Afande, wewe unamjua vizuri Kasuku.
Aha.
Yaani huyu kama tunampatia tundu huyu. Fasta tunaenda kupiga hela hapa. Oh, afande kumbe hujui.
Hawalezi, kuna vitu vingi wanavijua.
Afu aleza mtu akilewa anasemaga ukweli.
Hiyo kama kumuuza ndo shilingi ngapi?
Oh. Bei gani huyo hamna yani?
Yule ukienda kwa mwindi yule kama 500,000 hivi.
Wewe tano hizo laki.
We, no kama umejamba.
Kanistua huyo laki tano.
Sasa wewe mbona kama unaijaribu serikali?
Kwa hiyo serikali.
Laki tano una uhakika?
500,000 una uhakika?
Hey, kwani wewe hujui kamanda? Au hakika umekwambia.
Kasuku au ng'ombe?
Kasuku. Kasuku nakwambia kabisa.
Oya. Oya.
Tulia hapo tusubiri.
Subiri.
Tulia, subiri hapo.
Sawa sawa, nimetulia.
Usijaribu serikali.
Tulia.
Haina neno. Majadiliano.
Serikali inajadiliana.
Tundu itapatikana sasa.
Wewe umesema una mwanao na tundu?
Tulia sasa. Ana tundu mbona badilika sasa?
Sawa sawa. Sawa. Wewe subiri hapo.
Mbona badilika kwa kigeugeu?
Unajua mlevi hana akili.
Wale vitangulini wakawa na akili naye.
Kasuku ana bei.
Yule mimi ninavyomjua hamna Kasuku ujue milioni 2.
Akiwa mkubwa zaidi mpaka milioni 3. Wewe. Hebu rudi.
Wewe rudi hapa.
Rudi hapo, tulia.
Rudi.
Tulia hapo.
Sawa.
Utakufiatua wewe.
Hapa kwani hujatembea na pingu afande?
Pingu zipo.
Nakutia pingu.
Nakutia pingu hapa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa sasa huyu si tujue jinsi ya kumchezesha aondoke. Hiyo tunaenda kumuuza.
Huyu hapa, huyu kazi yake ndogo, hana akili huyu. Huyu hapa tunamtoa ili dili tunabaki nalo wenyewe.
Kwa sababu mi kuna Wahindi, Waarabu na wajua kibao na wanapenda mambo ya Kasuku Kasuku.
Soko lilipo unapajua soko.
Mimi soko nalijua vizuri. Soko la Kasuku nalijua.
Huyu Kasuku tutamuuza wapi?
Sasa Kasuku utamuuza wapi zaidi ya Kisutu Bakari? Kwa sababu ile Kisutu Kasuku.
Kasuku Kisutu.
Haya.
Ah, kweli.
Haya, kwani ng'ombe wanauzwa wapi?
Cha ng'ombe Temboni.
Na tembo wanauzwa wapi? Twende tumalize hii shughuli ndogo.
Kumbe soko lipo.
Soko lipo.
Sasa vijana.
Naam, naam, naam.
Ehe.
Ndio.
Sasa kwa hiyo umesema hapo inatakiwa ufanyeje baada ya nani hapo?
Huyo baada ya kumtega hivyo.
Nataka niende hapo kwa mshikaji hapo. Ana tundu lake nije nalo hapa. Nimtie kwenye tundu nikamuuze.
Tundu kitu cha msingi. Cha msingi.
Aha, sasa
Sasa sikia, wewe nenda kafate tundu.
Nikafuata tundu.
Kachukue tundu chapu uje. Wakati wewe unaenda kufuata tundu, sisi tufuatilie kibali.
Manake huyu hapo huwezi kumtoa bila kibali. Hii si mali asili.
Ukweli. Mali asili.
Wewe mate mate ovyo.
Kamanda, mali ya asili hii. Sasa mali ya asili inabidi nani?
Mali asili hiyo huwezi kutoka nayo hapo bila kibali.
Na tukipata tundu, tukipata kibali na nini na kila kitu, mali ya asili.
Yaani ukishapata kibali pale migration unaenda pale unapita naye vizuri tu.
Oh.
Biashara yetu tunaifanya wala haina shida.
Sawa kamanda, basi ngoja mimi
Wai chapu.
chapu tundu Sawa. Basi mimi fast.
Mpaka una cha.
Mate unasema nini wewe? Tukuja kutemea mate serikali.
Niteme serikali we. Mali ya asili.
Hii mali ya serikali bila kibali hapa mtihani.
Asili haiwezi kutoka bila kibali.
Na nyinyi maafande mpo hapo basi kibali fast.
Tunashughulikia swala la kibali mapema.
Kachukue chapu.
Haya.
Changamka.
Changamka sasa, tunaambia tuende taratibu chapu.
Sawa sawa sawa. Sasa fanyeni, mnataka kuhakikisha mna akili nyingi. Chezea mafi hadi mnye.
Haya haya, changamka.
Wai sasa.
Chapulisha chapulisha.
Changamka chapu.
Umesikia?
Sawa sawa.
Haya haya haya.
So unatembea tembea kama kuku mdonde. Wewe kashaondoka tena.
Sana na yule ana.
Wewe.
Usigeuke nyuma, wai huko.
Wai chapu.
Sawa.
Wewe kashaondoka.
Wewe changamke. Sasa bwana, hapa ni kwa umakini.
Makini ndio shughuli yangu.
Yule bwana kashaondoka.
Wewe.
Sasa hapa bwana, hapa utulivu ndugu yangu.
Unaniambia mimi kuhusu utulivu tena kwenye swala la hela?
Tukiharibu hapa tumeharibu maisha yetu.
Bana akimbii Bakari. Wewe niamini mimi.
Una uhakika?
Mimi hao kwenye kuwadaka hawa Bakari. Hii mimi nadaka ile midege jioni. Hapa tu tushamdhibiti huyu.
Unajua hii hela hii.
Bakari, wewe unanijua mimi kwenye hela nilivyo.
Baba milioni 3 hii.
Milioni 3 mchezo.
Milioni ngapi?
3.
Milioni ngapi?
3. Hii kwenye mshahara wetu kwanza, hapa mshahara wetu mara ngapi?
Bwana, mshahara unaingia hata mara 6 hapa.
Twende.
Yaani kitu ambacho mimi mpaka sasa hivi nakifikiria. Mpenzi wangu katoka kuniomba hela ya kusuka. Hi? Katoka kuniomba hela ya kusuka leo asubuhi ninavyokuambia, leo hii asubuhi.
Sasa kashapata.
Nikamwambia tena ngoja nimpigie aende saluni kabisa.
Shika mkono mmoja, shika mkono mmoja lakini. Shika mkono mmoja.
Atangulie kabisa saluni aende akasuke. Huyu tushabidi lile tu limekamilika pap. Tunamaliza. Bwana angalia huko bwana, shika vizuri bwana huko.
Mimi nimeshikilia, wewe naye huko kwa makini.
Hey, hello baby. Sweetheart. Nisikilize vizuri mpenzi wangu, sawa eh? Muda ule ulivyoniambia habari ya kwenda saluni, kuna vitu kidogo viliingiliana, ila sasa hivi nimeviweka sawa. Kwa hiyo nakuomba utoke hapo, nenda pale ile saluni ya wapi hapa. Achana na hivyo visaluni vya kwenu huko uchochoroni uchochoroni huko. Sijui unanielewa? Hivyo visaluni hivyo vya kwenu huko sijui oh kusuka 2500 sijui 10,000 sijui ngapi hivyo, achana navyo. Kuna saluni moja iko pale Mlimani City pale kwa ndani mle. Pale kusuka zile nywele zako ulizonionyesha siku ile kwenye picha zile unataka kusuka zile. Pale wanasuka kama 500,000 hivi. Ndio uende pale iko mle mle ndani Mlimani City mle. Wewe nenda pale anzaga kusuka, mimi nikishamaliza mambo yangu hapa nakuja hapo. Leo nataka nikupige shopping. Tukitoka pale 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 Mlimani City kuna nani hapa? Kuna duka lingine wanauza vipodozi vipodozi pale. Haya sawa mpenzi wangu, haya. I love you. Haya, fanya hivyo ninavyokuambia. Mtoto kaelewa.
Lazima.
Mtoto anaenda kupendeza.
Lazima akapendeze.
Haya sasa hapa sasa ndugu yangu shikilia vizuri huko.
Sasa tunabaki. Mimi nimeshika.
Shikilia vizuri huyu, mimi nataka nimkamate mwenyewe kwa mkono wangu. Milioni ngapi?
3 hapa hamna hamna.
Shikilia huko.
Yupo?
Stani. Kasuku wenyewe mbona kama wa moto moto.
Hilo litakuwa kinda hilo. Afu kama kinda hela nyingi. Ona wasiwasi wa bure hilo kinda. Kinda hilo. Kana makinda ndo anakuaga hivyo. Vipi? Vipi?
Ili kweli kinda hili.
Kinda mimi simekwambia sasa makinda haya ndo anayataka matajiri kwa sababu si anaanza kumfundisha bado mdogo kuongea. Wanataka mtu mdogo anamfundisha papa. Ile sema mwizi, dadi, ma. Sio naita. Sema nini akiwa mkubwa tayari anakuwa kuna vitu kashavikalili.
Alafu nani lishaanza kuota mabawa, yani mabawa ndo yanachipuka chipuka.
Ndo bei. Kinda unajua ndo anakuwa na hela.
Kweli?
Ndo bei huyo.
So akiwa mdogo ndo anakuwa bei rahisi.
Hata kama tukipata 1.5 tuna hasara gani Bakari?
Kwa sababu huyu kinda inaweza ikawa kweli 1.5. Kwa hiyo tukiuza hiyo 1.5 hapo tunagawanaje hapo?
Spas jamani, 75 75.
Ukipata hiyo 1,500,000 unafanyia nini?
Mimi sina kuna nini kiwanja kule. Wasonga viwanja si bei rahisi.
Ah, Mwasonga.
Afu mama juzi kati akapewa matofali, hana cha kuyafanyia, anamwambia niazime.
Kweli unaenda kununua kiwanja ndugu yangu? Mwasonga. Unaenda kule unanunua kiwanja chako mwenyewe, unapanga malengo yako
Nanunua kiwanja Na matofali yapo ya kuanzia.
ya mama yako.
Mama kapewa matofali karibu 3000.
Ndiyo, Mwasonga huko.
Angalia sijakatoka.
Malengo yako mazuri. Kwa ulichoniambia, tukienda kuuza huyu kasuku, mimi nitachukua 50,000 tu. Hela yote iliyobakia mimi nakuachia wewe ndugu yangu, ili uende ukanunue hicho kiwanja, uchukue hayo matofali 2000 ya mama yako hayo. Hapo unapata hapo hata vyumba kadhaa vya kuanzia.
Bakari una moyo sana, Bakari una moyo wa peke yako. Yaani mpaka chozi linataka kunitoka.
Kweli?
Marafiki wachache sana wenye moyo kama wako Bakari. Ila Bakari, ili umeniwekea kama deni kwangu.
Kweli.
Nikibahatika kujenga, kwa sababu nitajenga vyumba hata 6, nitaweka wapangaji. Kodi ya kwanza utachukua wewe kakangu.
Tano unasema kweli?
Umenionyesha uungwana wa hali ya juu sana.
Tuombe Mungu ndugu yangu. Lakini nilichokuambia mimi nitafanya hiko hiko. Nakupa hela yote.
Sawa ndugu yangu.
Sasa hapa tuwe makini sasa kwenye kumkamata sasa. Sijui unanielewa vizuri. Wewe inuka kwanza, inuka. Simama hivi.
Ushika bana.
Mimi hapa nimeshikilia Maana kukwambia uinuke umeielewa?
Hey.
Yaani hapa mimi nafunua wewe unamrukia.
Chapu. Na wewe unanifundisha mimi naelewa.
Kinda lina kawaida ya kurukaruka uje tu.
Kaka mimi nilikuwa golikipa, yaani unapomwona Manula ndo kama mimi nilikuwa golikipa utoto. Na yajua haya kama tebo ya 10.
Kufunua.
Kaka mimi wale wadudu walikuwa wanawakaga wakasema sasa ukiingia kwenye kucha wale wadudu wa kijani. Mimi ndo nilikuwa na wadaka daka. Sasa wale angalia wapo kwa wadogo.
Ah.
Huyo mtu mzima mimi naweza kinda silitakuwa hivi. Mimi nalidaka.
Alafu sio mtu huyu kasuku.
Kwa hiyo ndio.
Sawa?
Mimi namdaka huyo.
Kwa hiyo hapa tunahesabu mpaka ngapi?
We yaani
Mpaka 3. 1, 2, 3. Mimi nafunua wewe unarukia.
nadaka.
Una maana akikimbia ujue kiwanja Mwasonga umekikosa.
Akimbii. Achoropoki, mimi nina malengo. Achoropoki huyo.
Ah, mimi nahesabu mpaka 3.
Sawa.
Yaani 1, 2, 3. Ikifika 3 mimi nafunua wewe unamrukia.
Namlukia.
Ah, twende 1, 2. Mimi sitani hata sikuamini. Kaa uya.
No, wewe kuwa makini, usicheze na miguu yangu. Cheza na akili yangu. Akili yangu iko makini. Mimi mwenyewe nilikuwa na mtoto nacheza golikipa.
Hii sasa hapa hadi 3 na sawa eh? 1, 2, 3.
Sasa ndo nini bebe?
Umeona eh? Umeiona hiyo akili ya walevi? Kwa maana watu wanasemaga walevi wana akili kuliko sisi tusoelewa. Mwasonga hii.
Sasa kwa nini hujaniambia mwanangu?
Sasa nikwambie nini sasa? Si unaniona mwenzio vidogo vidogo hivyo wewe umelipaka. Sema ukiangalia hicho kidude hicho ufananishi kama na matofali ya mama sijui Mwasonga upeleke. Ujue haina tofauti na simenti ujue.
Wewe mwanangu una tabia mbaya sana. Ana kinyesi kikali mbwa huyo.
Uchukue sasa ukauze hicho ukanunue kiwanja Mwasonga huko.
Sasa sikia.
Unataka kofia? Chukua.
Unasikia? Na hesabu mpaka 3.
Alafu
Wewe mdake.
yani kweli mpumbavu. Mimi sio juha hayo. Ushayavagaa wewe inatosha. Pumbavu. Hey baby. Ushatoka nyumbani? Ah basi usitoke kwanza, tulia kwanza mke wangu, tulia, usiende huko Mlimani City. Ah wewe usiende tu huku mambo yameingiliana. Yaani kiufupi mavi tu, yani mavi tu. Kuna walevi tu hawaeleweki, wanazunguka zunguka, wanakunya kunya, sijui wanakunywa pingu, si unajua zile pombe zinaitwa pingu baby wangu zile. Haya.
Unajua pale jirani yangu sikuna yule mlevi.
Unajua mimi nakutaga kinyesi pale kila siku nasemaga wachawi wachawi. Ila atakuwa yule mlevi tu.
Walevi.
Walevi kiboko eh.
Inawezekana maana walevi ishu zao pambe. Si unaona kitu hiko? Baba yule sijui tumboni anapakia masizi.
Basi mimi nashika hapa wewe lukia.
Unajitoa akili uongo.
Ah, anyway mdake.
Pumbavu mimba kali mbwa eh?
Mdake huyu.
Ah.
Mdake. Nikihesabu 1 2 3.
Hebu fanya hivi mkono.
Eh.
Hiyo mkononi nini?
Kwa hiyo umeshajua.
Uchukue sasa ukauze ukanunue kiwanja Mwasonga.
Masonga ya mamako.
Mamangu tena. Mama yako si ndo mwenye matofali wapi sijui akupe upeleke Mwasonga huko. Mimi mama yangu na matofali wapi na wapi? Habari za Mwasonga huko. Wewe vipi tena baba? Eh? Mzigo huo.
Mama mbaya.
Kwa hiyo kuhusu Mwasonga.
Sie.